Kwanza tunashukuru Mungu tumecheza mechi salama, tumeweza kumaliza salama. Na mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa ushindani, kila mmoja alikuwa anataka pointi 3, lakini mchezo ndio hivyo kwamba tumecheza vizuri lakini tumeshindwa kupata matokeo. Hivyo mchezo umeshakwisha. Sisi tunajiandaa mechi hadi mechi. Kwa hiyo hii mechi ya Coast imeshaisha, tunajiandaa na mechi na Polisi. Na imani kwamba tuta train vizuri, tuhakikishe tunaweza kupata pointi 3. Mwamuzi naye binadamu, unajua kuna muda mwingine naye anakuwa yuko tofauti. Kwa hiyo tunapaswa kumwambia, tunamkumbusha kwamba wote tunajua tunacheza mpira lakini tunajua sheria. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunahitaji kumkumbusha. Naye binadamu huwa anakosea.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wamejitahidi, wametimiza wajibu wao. Nikiri tumecheza na timu nzuri yenye wachezaji wazuri, ni timu yenye wachezaji wakomavu, na vijana wangu kama siku zote ninavyosema, siku hadi siku wanajaribu kupata uzoefu. Kwa hiyo yote yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii alama moja, lakini kuna kitu tumejifunza kwamba kwa vijana wangu ambao sasa hivi wanakuja wanajua kabisa wakicheza na timu yenye wachezaji wazoefu kama hivi nini cha kufanya. Tuliwaelekeza, tulifanya mazoezi kwenye matayarisho yetu na zaidi ya 80% wametimiza vile ambavyo tumefanya. Hicho kwangu mimi imekuwa ni faraja kwamba tunazidi kupiga hatua siku hadi siku kwa ukomavu wa vijana wangu. Kama nilivyosema toka awali, sisi tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Hakuna mechi ndogo, hakuna mechi kubwa. Maandalizi ambayo tunayafanya, tumefanya kwa ajili ya mechi hii, ndivyo hayo hayo tutafanya katika mechi nyingine. Tunajitahidi ni kwamba kufanya vizuri katika mchezo unaofuata ili kujua kwamba mwisho wa yote tumesimama kwenye msimamo gani. Hii ni sehemu ya mchezo tu. Mchezo, matokeo yote yanapatikana mahali popote kule. Yanaweza patikana kwako, nje, hiyo ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo sidhani kama ni tofauti kubwa, lakini kubwa ni kwamba hawa vijana siku hadi siku wanaimarika. Kwa hiyo utaona tulivyoanza sivyo ambavyo tunaendelea kumalizika. Kwa hiyo naamini kabisa hivi tunavyokwenda mwisho wa yote tutapata timu ambayo ni nzuri na timu ambayo itaingia kwenye ushindani pase.